Yo, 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 it's your boy Bad Mabangoh, a boy from Ara Town. Leo tukiwa kwenye kile kipindi chetu mtaa kwa mtaa, ndani ya Chris TV. Wewe ambao unatufuatilia usisahau kusubscribe, like, share na comment, au sio bana? Na leo tukiwa na mgeni au naweza nikasema tukiwa na msanii rasmi. Karibu mzee, mambo vipi?
Bana fresh.
Uko sawa?
Bana niko amazing.
Jisikie kama upo nyumbani mzee.
Bana hapa ni home, hapa ni nyumbani kabisa.
Harakati zinasemaje mzee?
Harakati Mungu ana bless kabisa.
Na sanaa ya muziki imefikia wapi?
Sinaenda.
Sanaa yani muziki wako umefikia wapi?
Muziki kiufupi, muziki ni kushukuru pia tunafikia kwa sababu tulipoanza na tulipofika kwa sasa hivi kuna tofauti. Kwa hiyo muziki uko sehemu nzuri ambayo hata kama sio nzuri kivile, lakini kuna sehemu tuko tunafika tunaona kama ni sehemu ya kusema tunaweza tukashukuru Mwenyezi Mungu.
Oh, utofauti wa zamani na sasa kwenye muziki ulivyosema kama vile sasa hivi vitu viko tofauti.
Yeah.
Utofauti wake labda ni upi?
Utofauti kwa sasa hivi kuna vitu huwaga tunatafuta tunavipata, hususan kama hizi interview zenu ambazo mnatupa nini, hizi media mnatusapoti. Na nikashukuru kwanza kwa hilo, mengine yatakuja. Labda tutapata hata show huko Madubai au Maubelgiji kama wengine. Mambo ni mdogo mdogo yani. Yeah.
Ya, kwanza tunaweza tukasema kwamba na imani umetoka mbali, si ndio?
Yeah, kabisa.
Umetoka mbali sana mpaka kufikia hapa, kufikia kwenye hii media yetu ya Chris TV.
Nitoka mbali. Yeah. Kabisa.
Bi maana ni vitu ambavyo ulikuwa unategemea sana.
Yeah.
So umezungumzia kwamba kitu ambacho mlikuwa mmekosa kwenye muziki wenu, promotion, hususan ukizungumzia TV, ukizungumzia radio.
Yeah. Yeah, promotion, yeah, promotion nini? TV, yeah. Yeah.
Kwa tukiwa unaanza muziki wako, hii ndio TV ambayo umeanza nayo au ushapitia kwenye TV nyingi?
Yeah, of course sio ya kwanza, nishafanya na TV tofauti tofauti kama Isanganiro, hata Lema TV, hata hizi za kwetu ni nyingi nishafanya nazo, lakini hata hii ni mojawapo katika TV ambazo nimesupport kabisa.
Yeah.
Naweza nikasema asante Chris TV na zinginezo, hata media hizi za Rumonge kweli naweza nikasema fresh kabisa sana.
Yeah. Sasa tunaweza tukaanza rasmi sasa, tukazungumzia safari yenu, labda safari yako ya muziki wewe.
Yeah. Yeah.
Muziki wako ulianza lini kwenye swala la kuimba ulianza lini?
Kuimba naweza nikasema nilianza kabla mimi nazaliwa. Toka niko mtoto nilikuwa napenda kuimba, sema tu ni labda unafika mtu anaingia studio, labda ungesema unaingia lini studio? Studio naona kama niliingia hususan nilikuwa na mwaka 2014 ndio nilianza kuingia studio kabisa, natoa nyimbo yangu ya kwanza.
Yeah.
Ndio maana ulisema mwanzo nini ulipofikia na sasa hivi kuna tofauti tofauti upo, kwa sababu hicho kipindi tulikuwa tunatoa muziki haifiki popote, inakuwa tu ni marafiki zako unatumia kwenye Bluetooth, imeenda hiyo. Lakini kwa sasa hivi mtu anaweza akawa na nyimbo ikaingia kwenye top 10 ikawa ya kwanza, ukasikia mtaani ukipita hivi na ngoma ambayo umetoa watoto wanaimba nini.
Yeah.
Sasa hapo naweza nikasema kuwa sasa muziki kuna sehemu imefika. Yeah, muziki kweli nimeanza tangu utotoni. Sasa 2014 ndio nimeanza kuingia kwenye muziki rasmi kabisa. Nikatoa muziki wangu wa kwanza, vitu vya hivyo. Yeah.
Na sasa hivi wewe kama una muziki mingapi?
Muziki yangu kwa sasa hivi naweza nikasema kama nishatoa muziki kama 10 na kitu hivi, kama 15 hivi naona. 15, yeah.
Na kwenye hiyo muziki yako ushatoa video?
Video niko nazo. Niko na hata kwenye channel yangu ya G7. Kuna video pale Y nimeshirikiana na msanii kutoka yupo Uganda huko. Yeah, inaitwa Y. Hata ukiingia sasa kwenye YouTube ukiandika G7 Y ngoma unaipata kabisa, video pale unaicheki iko vizuri zaidi kabisa.
Naam, muziki wa Rumonge unauonaje?
Yeah. Muziki wa Rumonge naweza nikasema kwamba tunapambana sana tu, ila support ndio iko chini kidogo. Kulingana na wanaotoa support, ila kwa wasanii tunazidi kupambana sana, tunapambana yani jinsi tuwezavyo, lakini tunataka kufika sehemu, lakini mtu anarudi chini. Kwa
Shida kubwa labda inakuwa nini?
shida kubwa mimi naona kama ni upendo ambao unakosekana kwetu Rumonge. Hakuna upendo.
Shida Rumonge hatuna mapenzi na wasanii wetu.
Hakuna mapenzi.
Ya,
Wanataka kutunyonya tu. Wanataka kutunyonya.
kuna mwamba fulani hapa juzi kati nimefanya naye kazi na imani kama ulikuwa ni mtu ambaye unanifuatilia kwenye Chris TV yetu hii.
Yeah. Yeah. Sana nafuatilia sana muziki. Yeah, kabisa.
Amezungumza kwamba muziki wa Rumonge upo ndani ya kabati, na akazungumzia kwamba Rumonge hakuna wasanii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hicho kitu unakichukuliaje?
Yeah. Uongo huo. Muziki Rumonge sio hapo kwenye kabati. Rumonge, wasanii wa Rumonge tunafanya kazi sana. Tunajituma. Tunajituma sana, mimi najua hilo. Kwa sababu mimi ni mwanamuziki sana. Ameongea nikufuatilia. Labda yeye atakuwa sio msanii
Yeye ni moja ya madirector wa Rumonge.
Mimi ni msanii ambaye najua hasa ambayo tumezifanya mpaka tunaingia mpaka Bujumbura, tunatoka mpaka tunaingia Kenya. Lakini tukiwa tuna malengo, leo mimi nikitoboa muziki wa kwetu ufike. Kwa hiyo siku yasema kama muziki sisi uko Kabata au hatujitumi, sisi tunajituma sana. Ni vile tu labda nasema muda si nyota hivyo. Ya, lakini vinginevyo wasanii wa Rumonge tunapambana sana. Tunapambana sana.
Na akazungumza kwamba tatizo likubwa labda mpaka wasanii wa Rumonge kuto kuendelea ni kuamini kwamba nyie mnapenda kutumia audio kuliko video. Hicho kitu vipi hapo?
Audio inategemeana na wasanii. Kuna baadhi ya wasanii, unajua msanii kuto kufanya video mara nyingi najua na kama ni uwezo ambao unafanya msanii asifanye video. Unajua msanii muda unaanza kuwa na kipaji. Kuna mtu anaweza kuwa na kipaji, ukitumia kipaji chako vizuri ukapata usimamizi, video ukapata ukawa unafanya video. Lakini sasa msanii ni ile unakuta unajiona una kipaji, unaimba, unapata uwezo wa kutoa audio lakini huna uwezo wa kutoa video. Ya, hiyo sio shida. Shida labda mtu akisha kuelewa kama unajua kuimba, akasupport hata kwenye video. Unasikia? Sasa siwezi kusema moja kwa moja kama wasanii wa Rumonge tunapenda audio sana, hapana, sio wote. Hakuna mtu ambaye hataki video. Video ni kitu ambacho, yani video na audio kuna tofauti.
Yeah.
Video inaenda sana kuliko hata audio. Lakini mtu kama ana uwezo wa video hawezi kuacha kufanya video.
Tatizo ni uwezo hapo ndo.
Na mimi naona kama kuna kuwa uwezo nini vitu, uwezo kutaka kufanya video. Muziki sasa hivi upo kwenye video. Ma TikTok huko ni video ambayo inaenda, ma Facebook challenge huko nini, YouTube ni vile inajiga.
Yeah, watu wanafanya ma challenge ya.
Sasa utakataje kupenda video? Ndio kiwezekana.
Oh, na kuna tetesi ambazo zinazosemekana hapa Rumonge kwamba wasanii wa Rumonge wameandaliwa award, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na nakumbuka ule mwamba alizungumzia kwamba kuhusiana na award Rumonge, kusema award ziwe kama award Rumonge hakiwezi kuwa hicho kitu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Akasema kwamba kwa sababu moja fulani unakutana msanii anaweka nyimbo ya 2016, 2014 kwenye award ya 2026, 25, si ndio?
Yeah. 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 Yeah.
Kwanza ni 2026 kwa sababu ndio award ambayo imeandaliwa.
Kabisa. Yeah, kabisa.
Kwa hicho kitu wewe vipi, labda ukikiangalia kwa watu ambao wanaandaa award kama hayo, wanafanya vitu vizuri, wanakosea au wanapatia?
Yeah. Kuandaa award kwa Rumonge mimi naona kama hoga wanakosea sana. Anasema kama sijui hawana ujuzi, naweza nikasema kwa hivyo. Kwa nini nasema hivyo? Hizi award ambazo zinaandaliwa Rumonge labda ni ile nimesema mambo ya kusupport. Award ni kitu ambacho kinampa msanii support kunyanyuka kutoka sehemu nyingine na kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Sasa uandaaji wa tuzo za Rumonge naona kama huwa wanakosea sana. Kwa nini nasema hivyo wanakosea? Wewe huwezi kuandaa award kwanza. Unaandaa award mtu underground ambaye hana chochote. Unaanza kumlipisha pesa. Kwanza ile ni kosa kubwa sana.
Kwa award ambazo zenyewe wanafanyaga Rumonge waga wanalipisha hela.
Wanalipishaga pesa ni kama vile show. Mimi kwanza nimeona kama show.
Ni kama show, mtu kiingilio na unalipa hela, yani wewe unaingia.
Kiingilio ni pesa kadhaa. Sasa hiyo ya unaona sasa hayo maswala naona wanasema kama ni kunyonya wasanii na vitu ambavyo wanaviandaa huenda hawana ujuzi au hawana watu maalum ambao wanajua kuandaa vile vitu.
Msanii kama msanii unalipa aje hela kwenye award? Yeah.
Wanaweza wakasogelea watu ambao washaandaa matuzo ikuwa nzuri zaidi. Kwa sababu mimi sikufichi bro. Hizi award za Burundi ambazo naziona mpaka sasa hivi zipo, kuna award ambazo zipo best hapa, kuna award nzuri ambazo zinaandaliwaga vizuri zaidi.
Yeah.
Mwanzilishi wa kuandaa hizi award na mnajua kama ni mtu wa Rumonge hapa. Kama mjui nimtaje hapa sio vibaya, sababu ni ashakuwa msanii na yeye anaitwa Exlani Muona, ndo mwandaaji wa kwanza alianza kuandaa hii Isanganiro Award.
Yeah. Yeah.
Unaona? Ile Isanganiro Award ni award nzuri sana Burundi. Ni award ambayo msanii alipishi pesa.
Yeah.
Na mimi siongelee sana pesa. Tunaongelea nini? Kuandaa award inahitajika mtu afanye ujuzi, utafiti. Je, SK award zinaandaliwa vipi?
Yeah.
Kunahitajika sponsor, msanii ili nyimbo yake ingie kwenye kuchaguliwa na kwa vipi. Sio msanii unaitisha bana, mimi nimeandaa award sijui nini, njooni mjiandikishe, kujiandikisha sijui ni 100,000 au shilingi kadhaa sijui elfu ngapi, alafu mje mjiandikishe, sio vile. Unaona, mfano nikwambie kitu kimoja. Mfano sisi Rumonge sisi tuko na media kama mbili.
Yeah.
Na hizo media kuna vipindi vya wasanii.
Yeah.
Pale walikuwa wanafanya mfano kama ma top 10. Zile top 10 au wanafanya promotion kabisa kama nyinyi mnavyofanya, kama nyinyi wa online TV.
Yeah.
Media zinafanya top 10, nyimbo zinapewa promotion pale, zinapigwa kwa nyimbo za Rumonge.
Yeah.
Hizo nyimbo sasa ambazo zimepewa promotion na watu wanazijua mtaani, ambazo tunajua huu muziki kweli unaendana na huu mwaka. Unasikia umesema kuna mtu analeta muziki sijui muziki anaileta ya.
Yeah. 2016 kwenye award ya 2020, yani miaka 10 iliyopita anaileta kutegemeana na kwamba
Ya, umeona Sasa wewe imagine mtu anakwambia bana, kuna award kuingia ni shilingi kadhaa, business ambayo inafanyika.
yeah.
Wao wanataka zile hela tu, watu walete zile hela.
Wow.
Najua ndio mtu akiandaa kitu lazima Apate faida.
Lakini na imani kama wao waga wana invest sana, si vibaya kusema labda eti
Licha ya kuinvest bro, kila kitu ni akili. Mtu anaweza, mimi sikufichi bro. Mimi nishashiriki award, lakini hizi award za Rumonge kweli sijawahi kushiriki. Kulingana toka zimeanza.
Hujafika hata kwenye hizo award.
Hizo award sijawahi kufika toka zinaanza, nilikuwa nasema bwana, ndio hizo award huwaga zinapaka support, sisi kama watupe support, lakini kwenye masuala ya award wanafeli. Unasikia? Unaona wewe, unasikia mtu eti kuna award kajiandikishe kwa hila. Yaani hata mtu ambaye hajui kuimba
anaenda
sera yake tu pale. Sasa hapo kuna haki gani ya kuandaa award eti msanii unampa tuzo ya mwaka? Huwezi kupata msanii wa mwaka kwa tuzo za vile. Unaona? Kwa sababu unasemaje hivi? Mtu msanii nilikuwa nasema wachukue nyimbo ambazo zimefanywa promotion. Muziki ambaye inajulikana inajulikana. Wachukue vitengo, kuna watu ambao wanajua muziki hapa Rumonge wapo. Kuna watu ambao wamefuatilia muziki kitambo, kuna hawa. Sasa wachukue wale waseme bana kuna muziki hapa tumesikia kwa sana, hii muziki tie kwenye top 10. Tumetia hapo kwenye top 10 au watumie njia zingine waseme sasa hizi nyimbo tunatakiwa ziweke kwenye mashindano, ziingie kwenye mashindano. Alafu ndo waangalie msanii ambaye atampika mwingine apewe award.
So kujiandikisha kwa pesa, yani mtu
Kwa pesa bwana, mimi pale siwaungi mkono. Mimi nasema kwa pesa ni kunyonya mwanamuziki underground.
So kwa sababu unajua sababu gani?
Underground wa Rumonge, sio Burundi tu, wa Rumonge, underground wa Rumonge na haya masuala hapo Rumonge tu.
Unajua
Angalia.
Ya, ukiangalia Superbati ile walimpa kilikuwa kiligari, hapakuwa vitu vya michango. Ilikuwa tu ni mtu bwana, wewe nyimbo yako pendwa ni ya wapi?
Michango ya nini? Bro.
Ah, ni wewe ni ya wapi? Kwa wewe ni ya wapi?
Ndio hivyo.
Ni hivi na hivi.
Ndio hivyo.
Leta nyimbo, leta nyimbo mpya.
Yeah.
So
Ndio inakuaga. Ndio inakuaga.
ko wewe hauwezi kushiriki award hata moja Rumonge. Sababu zako labda
Award kulingana na jinsi ilivyoandaliwa siwezi kushiriki. Kwa sababu nishashiriki zingine.
oh.
Sasa sishiriki.
Kuna award ambazo zimeandaliwa, imeandaliwa hapa soon ya sijui ni ya nani ile ya
Yeah. Hata niliona sijui na DLM sijui plus 60, 61.
Ya.
Ile niliona hata ile.
Na kama ile ilivyoandaliwa, mimi sijui waliandaa vipi, si ndio?
Ile hata ile nilifuatilia, niliona kwa wanasema na wao ni hivyo hivyo, sijui mambo sijui kutoa hela. Unasikia?
Mimi naweza ngafikiri kwamba kwa sababu za wenyewe kuchangisha hivyo pesa ni kwa sababu labda unaelewa kila kitu mtu anakifanyia kwa mapenzi, lakini uchumi sasa inabidi kwanza naye apate faida mzee.
Ndio. Sasa faida nikwambie kitu kimoja mzee.
Kwa sababu ukiangalia mashabiki wa Rumonge sasa hivi, mashabiki wa Rumonge muziki haufuatilii, ni sikufichi ongo mbaya.
Mimi Hiyo ni kweli.
Rumonge wapo tayari kutizama movie za katuni, wapo tayari kwenda kuangalia movie zile ambazo Tanzania inatoa bongo movie, wapo tayari kwenda kufuatilia vitu vya kipuuzi, lakini sio muziki wa Rumonge.
Yeah. Yeah. Yeah, nakuelewa.
Ko wao naweza nikasema kwamba wanatengeneza mazingira ya wao kupata kile kidogo, labda hata kama watakapoingia kwenye hasara, unaelewa, na wenyewe wawe hata na kivuta jasho.
Mziki.
Imagine umeandaa show au umeandaa award, mmoja unampa milioni 10, si ndio? Hapa nyumbani.
Yeah.
Wa pili milioni 5, wa tatu milioni 3, au hata watatu milioni 2 au 1, si ndio? Jumla hizo milioni 17. Haujafanya organization, yani watu ambao watakao organize show ili kusema kwamba ile tu ikae imara, hujachukua sono, hujafanya nini.
Yeah. Yeah. Nini? Yeah. Sasa sikia nikwambie.
Alafu sorry, wewe uje uweke award, umejiandalia peke yako, wasanii wameshajiandikisha kila kitu kwa bure, alafu umeandaa competition, umefika pale, tushike basi pale kwenye uwanja wa mpira pale mpirani, wewe umefanya kitu cha thamani ya milioni 25, si ndio? Alafu wewe huyo huyo upate hela ya watu ambao wameingia, ni kusema wateja basi milioni 3, si ndio? Unaona kama hapo mwe akiwaambia bana, mimi unaona bana, nimeomba mimi siwalipi nyinyi kama wasanii, mnaweza mkachukua maamuzi gani?
Sasa Nikwambie kitu kimoja, naweza nikauliza hata mimi nikuulize. Unaona? Mimi masuala ya award sio sababu mimi ni mjuzi sana.
Yeah.
Hapana, mimi sio mjuzi, lakini tunaona jinsi award zingine zinakuwa zinaandaliwa. Mfano, mimi kuna award ambayo niliifuatilia ilikuwa ya influencer hii ya influencer hii, hata mwaka itakuwa iko Bujumbura.
Yeah. Yeah.
Wewe umesema mfano imeandaliwa na Irebe.
Ile yeah.
Mfano kama ile. Ile mimi niongea na mwandishi wa habari mmoja kaniambia ile award imechukua zaidi ya milioni 100 ambayo imeinvestiwa pale. Unasikia?
Yeah.
Na hiyo award walioshiriki pale hakuna msanii ambaye kwanza ilikuwa sio wasanii, wa influencer tu. Kama nyie hapa wa watu wa, yeah.
Yeah. Yeah, na understand. Yeah.
Unasikia? Zaidi ya milioni 100. Na hiyo mtu kuja kuiangalia sio kusema mpaka mashabiki, sio wale kuingia kiingilioni, ni kadi tu. Unasikia?
Sasa hiyo sasa nakwambia sasa ndio ile nitakia sasa kuna ile marketing au ujuzi ambao watu wanajua hivyo vitu. Kuandaa vile vitu lazima uwe na uwezo wa kujua hivyo vitu, eske hivi vitu nitaviandaa vipi? Mfano mdogo. Hapa Rumonge tuko na Berbe. Na sasa hivi tuna bahati tushakuwa mkoa ushakuwa mkubwa Burunga. Burunga ni kubwa sana. Tuna mabenki, tuna vitu gani, tuna hizi kampuni, tuna nini, Savonoro, si vitu gani. Kwa nini wasiandae vizuri hizi award halafu waongee bana sisi tunataka kufanya moja mbili tatu kuhusiana na kuinua vipaji vya watu wa nyumbani. Wanawaelewa sponsors pale ziwepo, waongee na hawa viongozi. Mbona pesa inapatikana alafu tufanye vitu vikubwa.
Kuna mabosi, Wakina Dangote,
Kuna mabosi. wakina Dangote, wakina hawa wengi sana. Sasa Wanafeli wapi?
Wengi sana yani.
Serikali ipo, msanii najua ni mtu ambaye anapenda wilaya yake. Wamsogelee mzee, sisi moja mbili tatu atawaelewa, na hizo hela ambazo wanazilea za kuchukua underground vishe hivyo vitu. Wasanii wa Rumonge ni underground. Sasa imagine star hatoi hela, underground vipi atoe hela?
Haviwezekani.
Sasa ndio maana nakwambia watumie sasa akili kwa kuandaa hizi award.
Tushereheshe hili swala. Una mangapi madogo labda ya kuambia waandaaji wa hizi award?
Mimi waandaaji naweza nikasema waandaaji wa hizi award waangalie watu ambao wamesomea vitu vya maaward wapo, mimi najua wapo. Hata pale Rumonge wapo. Nimeshawaambia, hata mimi nimeshakupa mfano, sikumsema ni anaitwa Excellent muona. Ndio mwandaaji wa kwanza alianza kubuni kufikiria mambo ya swala ya award nchini Burundi. Kama sikosei. Hapa Burundi msanii kupewa taji la tuzo. Anatoka hapa Rumonge Mashua Mgala pale. Wamsogelee na wengine waulize kabla ya kuandaa award. Unasikia?
Nataka tufanye vipi?
Wewe tufanye, nataka tufanye vipi tuandae hizi award. Mambo akae sawa, muziki wetu na wenyewe uinuke kama wanakuwa basi kama wana roho nzuri na Rumonge. Lakini mimi sasa kwa hivi wanavyoona mimi sioni kama kuna upendo wa kupenda Rumonge. Ndio maana hata mwanzo nilikwambia muziki wa Rumonge hatuendelee kwa sababu sisi hatupendani.
Hatuna mapenzi ya.
Wao wanataka tu business afu mnamnyonya mtu mdogo sana afu inaonekana sana. Hiki tangu hizi award zinaanza nilikuwa nakisemaga sana. Kwa hiyo ni muda wa kuinuka, watu sio kusema sisi tunakataa wasitufanyie vizuri, watufanyie vizuri lakini watumie busara, watumie akili, watumie
Kiufupi wasitumie nguvu zao, watumie nguvu zao wakishirikiana na nguvu za mabosi ambao wapo vizuri na watafute watu ambao wanajua kuorganize hizi nani hizi award.
Sasa nikuulize kitu kimoja, wewe unaandaa tuzo uko peke yako. Utaanza kuomba hela.
Ndio kawaida.
Tuzo vitu vya vile ni vitu yani vinataka investment na kunataka na vitu vingine vya sponsor. Wewe ukisema wewe ujiandae peke yako kivyako, utaanza kuomba wasanii hela.
Na ukiandaa
Ni kama wewe hata wewe unaweza kufikia bana, mimi badi babangu nataka niandae tuzo kudadeki. Sina hata mdhamini hata mmoja hiyo tuzo. Sasa utaomba hela kuingia pale.
Lazima uchangishe mzee.
Utachangisha hela ukipata hiyo milioni, sasa hivi milioni au unaona kama kuna faida pale mbele. Unaona basi sasa show inakuwa.
Naam, lakini kuna kitu ambacho mimi nakumbuka, kitu ambacho nimekumbuka sasa hivi. Unaona watu wengi waga wanafanya haya maaward. Hicho ni kitu ambacho nilikuwa nimesahau. Mimi kama mtangazaji. Watu ambao waga wanaandaa award ni watu ambao wanakuwa wapo na naweza nikasema kwamba wana shughuli ya kitu fulani. Ukiangalia kama watu ambao waga wanafanya nani, wanafanya award. Ni watu ambao wanaweza kusikia mle Savonoro inataka kuuza mafuta yake.
Ndio.
Unaelewa?
Yeah, kabisa kabisa.
Ukiangalia Superbat, ukiangalia Primusi, Brarudi, ukiangalia Brarudi show.
Ndio hivyo. Unaona sasa.
Yaani ni vitu ambavyo vinafanya show inakuwepo. Lakini Sorry nisikilize.
Inakuwepo pale.
Lakini hao watu ambao tupo nao hapa wakisema kama vile umesema DLM nataka iandae nani?
Award, yeah.
Iandae award. DLM kwa sasa hivi haina kitega uchumi. Eti labda itaingizia kitu fulani. Na mimi naweza nikaamini kwamba ndio sababu kuu za wenyewe kusema labda kufanya mchango.
Kabisa.
Unaelewa?
Hiyo inaeleweka.
So mimi nafikiri kwamba kirumonge rumonge hapa nyumbani sio vitu vya ajabu kufanya kitu kama hicho kwa sababu hamna namna. Ya, huyo ni ushauri kama mimi nakushauri. Hamna namna mzee.
Nakuelewa.
Hawapo vizuri kivile. Ni studio ambayo imeimarika imekamilika, lakini na wao labda wanataka waangalie vijana mbona wamelala, acha tuwaamshe, si ndio? Kama DLM haikukuinua kwa bure, basi wapo watu ambao watakuinueni kwa bure kwa sababu kuna masponsa ambao wanawaangalia.
Hapana. Kwa hilo sasa hapa naweza nikalipinga kidogo. Unajua kwa nini? Sishafanyika kama za hivyo na wasanii wa Rumonge tulifanya. Kama mimi sijafanya lakini kuna wenzetu walifanya. Walifika wapi?
Kufika sasa si matakwa ya Mungu mzee.
Sio matakwa ya Mungu. Kuna vitu ukivifanya muda papa unatokea baraka.
Panahitajika nguvu zako mzee.
Licha ya nguvu.
Baraka za
Bro, sisi tusifichane. Wanaoendelea waliopata Superbat juzi mbona nazidi kupenya? Kwani sasa Rumonge asiwe? Siku hapa Rumonge tuko watu wengi sana ambao wanafanya watu na tuna nyota tofauti tofauti. Rumonge tuna nyota tofauti tofauti. Kama mimi sijatoboa, labda mwingine atatoboa.
Unanisikia? Ndio maana niko nakwambia.
So tumezungumzia hapo awali kwamba tatizo la Rumonge kutoboa. Mimi naona akiwezi watu hadi kutoboa, akiwezi kusababishwa na award. Una understand? Kwanza moja umezungumza kwamba Rumonge hadi watu kutokuendelea kwenye muziki ni kwa sababu watu hatupendani, si ndio?
Hatupendani kabisa.
Kwa mimi nafikiri kwamba tuna vingi vya kudis kuhusiana na Rumonge, hii Rumonge yetu ya muziki sasa hivi ishakuwa Burunga, si ndio?
Yeah, kabisa. Burunga.
Swali ni limoja. Mimi nishakaa na wasanii wengi, nafanya nao interview.
Ndio.
Kila mmoja anasema maoni yake kuhusiana na muziki wa Rumonge.
Yeah.
Kila mmoja na kuna mwenye anakuambia Rumonge unaona bana shida ni masponsor, sijui shida nini, hatuna management, si ndio?
Yeah.
Wewe pia hapo unafikia kusema kwamba shida kubwa, si ndio, ni kwamba hatupendani. Kusema kweli Rumonge watu hawapendani, akimwona mtu anafanya kitu fulani lazima mind, yani kama vile mtu anakosea.
Yeah, tupendani.
Wakati kupata kwangu mimi maybe ndio kupata kwako wewe hivi.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Mimi na wewe tulikuwa tufahamiani. Lakini right now tupo pamoja, tuna meet.
Kabisa.
Unatokea mbali, unanikuta mimi Rumonge.
Yeah. Kabisa.
Itafikia time na mimi nitoke hapa nikukute wapi ulipo, unaelewa?
Kule. Kabisa kabisa.
Hiyo ni moja ya kufanya nini? Ya kusogezana mbele.
Ndio hivyo.
Kwa Rumonge kitu ambacho kinatufelisha, tusizungumzie kwamba ni mapenzi zaidi na zaidi. Kweli mapenzi yapo.
Yapo.
Mapenzi ni 90%.
Kuna baadhi ya watu ambao wako nayo.
Mapenzi ni 90%.
Ya kabisa.
Hatuna mapenzi.
Ya.
Ya. Ukiangalia kama mimi hapa, mimi nafanya kazi kwenye TV online.
Ya. Kabisa.
Mimi kuna watu ambao naweza nikasema sijasema kama nawasema au labda washawahi kusema kwa sababu sijawahi kuwasikia.
Ndio. Kabisa.
Mbaya hawezi kusema penyewe upo. Lazima atakusema nje ya ubao. Au basi niseme wewe.
Yeah.
Kuna watu wao unakaa nao wanaamini kwamba fulani G7 anajua muziki.
Kabisa. Lakini wanakupuuza.
Lakini hao wao ndio wanakupunguza kasi wewe kwa kusema watu hamna kitu, hamna kitu, naelewa.
Kabisa, kabisa. Hiyo ni kweli.
Hiyo ni moja ya kitu ambacho kinafanya si tusifike.
Yeah. Yeah.
Na kuhusiana na mambo ya management. Management, kwanza management ya mtu kubwa kwenye maisha ni wewe mwenyewe, si ndio?
Kweli, kweli kabisa.
Kwa sababu hakuna mtu anaweza kusupport wewe unafanya vibaya.
Hiyo ni kweli.
Bi maana wewe ukifanya vibaya utajisupport peke yako.
Kabisa.
Na hata kama utajisupport peke yako ukafanya vizuri, ndipo mtu atakushika mkono dogo, njoo.
Kabisa. Hiyo.
Rumonge, yani Rumonge sasa. Sio kusema kwamba shida ni management au kujisupport au kusapotiwa. Rumonge shida kubwa ni hivi, tukishatoa nyimbo mbili tatu, tukishafanya interview mbili tatu, tunalewa sifa.
Tuseme. Yeah. Hiyo siwezi kuikataa, siwezi nikaipinga. Hiyo inatokeaga sana.
Kwa tusizungumzie kwamba eti award inafanya hivi, sijui watu masponsor, sijui tuna chuki.
Hapana. Ndio wewe umesema hizo ni changamoto, hizo ni changamoto ambazo unaweza ukazizungumzia baadhi.
Yani ya sumuliza kwamba tumefika wapi na kuna watu washapata award.
Lakini licha
Ukizunguka ukiangalia kina Msamaria, ukishamwangalia sijui kama Tiger, Arnovichi, nani yule mwamba nani yule Rasta Rasta Thessaloniki, kuna DYD ameshachukua Ibadasi, ndio amalizia 2024.
Yeah. Huyu anatoka Thessaloniki, kuna DYD ambaye ameshachukua hii nini mpaka Ibadasi yeah. Alimaliza nini DYD mwaka juzi, DYD na Famous ndio hivyo.
Ni DYD ndio amaliza ya na Famous ya.
Yeah. Yeah.
Ko hao watu ni watu ambao waliimba bro, wanaimba na nyimbo zilipendwa, lakini sababu kubwa mimi nikishapata tu tuzo tu kabisa direct nafika najikubali, naona kama mimi hakuna kama mimi.
Kulewa. Sasa lakini sasa mimi sikufichi hilo kwangu sina hilo sina, lakini ulichokiongea sidhani kama ni wote.
Wasanii tunalewa sifa mzee.
Kuna baadhi wanalewa sifa. Na masuala ya management hapa Rumonge mimi nishaona kuna, acha niongee hadharani, nishaona mfano kama management ya Msema Kweli.
Yeah.
Kweli ile management ilikuwa inajitahidi sana.
Imepambana mpaka sasa hivi inapambana.
Ilipambana kulingana mimi mpaka inapambana.
Yeah.
Wale watu ule moyo ambao uko nao, wengine kama wale wakija kama vile msanii unamsamini, unajua kuinvest kwa msanii. Bro tunafika. Hiyo ndio inakuwa inahitajika. Lakini sasa na penyewe anavyokuwa na msupport msanii, waangalie sasa ni Rumonge tu au tunataka kutoboa kimataifa.
Kiufupi sponsor ambazo zinazothamini, yani management ambao wanao sponsor watu wanawapa hela ya kula, hawawapi hela ya kufanya kazi international.
Kula Hiyo si sidhani.
Yani ukiangalia Msema Kweli TV, TV ambayo ni management ambayo ina uwezo, si ndio?
Yeah. Ni lebo, yeah.
Yeah. Management, yani Msema Kweli ndio management, si ndio hivyo?
Yeah.
Wao wanapambana kirumonge Rumonge na wana uwezo wa kumfikisha town mtu, kumfikisha viral, mtu akaenda hata basi yani mzee, yani mimi sina hela ya kufikisha Dar es Salaam. Ila tufanye namna gani vipi? Tuongee hata basi na msanii hapo Kigoma, unaelewa? Tufike hapo Nyamirambo Rwanda, twende hata Uvira kidogo, unaelewa? Tuimbe nyimbo labda hata na msanii kusema tukusogeze. Ndio maana management ambazo tunazo Rumonge zinatupa hela ya kula, hazitupi hela ya kutufikisha.
Sasa na
Hakuna cha kulaumu mzee, kwa sababu ndio wao wanaamini hivyo.
Lakini
kwamba wakishampa msanii hela ya kula atafika.
Mimi sidhani. Mtu unajua kama ule uwezo, mimi naona kuna watu wanatumiaga pesa nyingi. Nishaona kuna watu wanatumia zile pesa ambazo wanazitumia kwa hapa Rumonge, na hisi hata akiwekeza kwa Bujumbura na penyewe kuna uwezekano.
Tatizo kubwa, nisikie na mimi niko na ku understand na kuelewa. Unaona tatizo kubwa liko hivi. Sisi Wanyarumonge tunatakaga vitu vyetu viwe vya kwetu. Na Wanyabujumbura vitu vyao viwe vya kwao.
Hapo sasa
Tunamzungumzia FNG. Tumezungumzia msema kweli. FNG
Msema kweli sio FNG peke yake, si wengi sana.
Tunazungumzia kwanza FNG. Ndo baba
Wa Msema Kweli TV.
Kweli TV. FNG amefocus sana kwenye muziki bro.
Ndio, mimi namjua, Tushakutana naye na mimi mpaka tukanyaso kabla hajatoboa.
FNG nimemeet naye sana. Na watu ambao mimi wameniweka sana moyo wa kufanya kazi hizi za, kwa sababu mimi ni MC.
Tunajuana na Za online. Yeah, ulikuwa MC kwenye show.
Mimi nilikuwa MC. Watu ambao mimi wameniweka moyo sana wa kusema dogo pambana. Yeye ni miongoni mwa ambao walikuwepo na wasanii kibao, nikizungumzia Vincent.
Shout kwake. Yeah.
Unaelewa? Ara Vincent ule ni brother.
Kabisa.
Nimekaa naye sana, naambia dogo wewe vipi? Mbona kipaji unacho? Ni watu ambao mimi wamenisupport, unaelewa? Na sijamtetea wala kumzungumzia FNG. Sisi wala sijamkashifu FNG.
Kabisa.
Kitu ambacho kinatulewesha sisi ni kwamba tufanye kazi, mimi Rumonge wanione kama fulani, lakini hawazi masafa. Kwa tusilaumu management.
Oh, sasa hilo ni kosa sana sasa. Hilo ni kosa.
Na ndio maana nakwambia tusitupie sana management, tunavimba.
Mimi sikufichi bro, Bad Mabango. Wewe umeongelea masuala ya kulewa sifa.
Ndio sababu kubwa
Kabisa hiyo issue unaongelea ni kweli, kuna baadhi ishawatokea, lakini mimi siwezi kusema kama ni wote kwa sababu kuna baadhi.
haujafika. Huyo mwenyewe unasema bado, huyo mwenyewe unasema bado wewe.
Mimi
Ni kwa sababu kile kitu ambacho kinakuwa kinaangaliwa
sasa unataka useme kama ni ulemavu ambao unafikia wasanii wa Rumonge wote.
ni Rumonge flavor. Yaani Rumonge ndio asili yetu sisi.
Rumonge flavor. Lakini kuna baadhi
Hata watu ambao hawafanyi kazi Rumonge, si ndio hivyo?
Lakini kuna baadhi watu
Samahani kidogo nisikilize. Mimi nakurudia, nishafanya kazi na wasanii wengi. Unaelewa? Kila mmoja ana hoja yake, si ndio? Lakini kitu ambacho kinatufilisha sisi ni sifa.
Yeah.
Kwa hivi mimi sifanyi kazi bro, si ndio?
Yeah.
Sifanyi kazi, naishi Mission Town.
Yeah.
Hapo nakupa mfano.
Yeah.
Ule mtu ambaye ni Mission Town, sikuwa na hela, hatasema kitu hata hichi.
Hata kimoja.
Akipata hela watu shakaa nao, unaonaga vipi? Tusizungumzie wasanii wanafika wanakuwa vipi? Lazima walewe sifa.
Kabisa.
Yani huyo ni ugonjwa ambao upo, yani kifupi.
Yeah. Sasa hiyo kabisa mimi nahisi yeah.
Kwa hiyo inabidi tukitoe, tujitoe nacho kwenye kichwa. Kama kisi unavyosema wewe, tu focus sasa kwenye muziki.
Yeah, kabisa.
Maswala nimepata tuzo ya milioni 5, milioni 10, sijui nimepewa kitu fulani. Acha mimi nionekane mimi ndio baba wa kitu fulani. Hicho tu cancel.
Kabisa. Unachokizungumza hapo hapo inakusupport. Yaani unajua umesema wasanii mara nyingi wakishaona kama amefika kale ka level kadogo tu kale ni ka level kadogo kale. Ya unaona ukipata kale katuzo sio hajulikani.
Yeah. Haujajulikana, yani wewe Magara hujulikani bro.
Ile tuzo ya sasa unasema kama akishachukua kale katuzo mimi sasa wasanii wa Rumonge na waweza.
Tayari si mwisho sasa
Ndio inakuwa hivyo. Sasa hiyo sasa kabisa mimi sikuficha ukifanya hivyo tunafeli.
sababu ukiangalia vitu vingi sana, si ndio?
Yeah.
Mimi nakupa kuanzia msanii wa kwanza ambao alianza kuimba muziki Rumonge.
Ndio.
Wakapewa majina, kuna wenyewe kupewa tunzo walipewa majina. Bro, unajua kuimba sana.
Majina ndio kabisa.
Najua kuimba mzee, najua.
Yeah.
Umesikia nyimbo yangu? Yeah.
Yeah.
Mwamba tayari ashakuwa star. Sasa unaangalia ashakuwa star. Mtambara kuna watu ambao hawamjui, ndio hapo tunavuka maji mzee.
Kabisa kabisa.
Hawamjui.
Hawamjui.
Sasa huyo mtu atafika Nyanza vipi?
Hapana, haiwezekani.
Unaelewa?
Hiyo haiwezekani.
Tunaangalia watu ambao washashika award. Pashapitikana kama Msamaria achukua award mwaka gani?
Ndo wa kwanza, ndo mtu wa kwanza kuchukua.
Ndio mtu wa kwanza. Niyo ifura ya hizi award.
Ndo wa kwanza.
Tukiangalia sijui ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka sijui kama ni 2016, sikumbuki vizuri, au 17 hivi. Lakini hiyo miaka hiyo.
Ya niyo miaka ya nyuma 2010 huko.
Na 16 na 10
Mpaka sasa pashapata watu award wangapi?
Kuna mimi nawajua nakumbuka.
Kama sema Yani
labda naweza wakiwa wadogo wanaweza kuwa 8 au 7.
Wanane. Niambie mtu ambaye amepata tunzo sasa hivi yupo kwenye muziki wa Kitu hicho tulionyesha sio zile management bro.
Sasa niko nakwambia sasa Inawezekana ni kulewa sifa hicho na kikubali kwa sababu gani? Lakini kabla ya kusema hapo kuna baadhi ya watu walikuwa na try, lakini tusema mfano kama hao ambao wachukua tuzo, mfano kama Novich na yeye kabla ya kuja kuchukua tuzo, mimi nakumbuka alikuwa ashaanza kupata kajina jina Town.
Ashaenda town.
Na alianzaga kule, alikuja kule Na kuna mwingine ambaye alitaka kufika lakini amefika tu nataka kuona ule star wa town nika Fabitozi ikesha wapi?
Alijikumbuka. Akanyakuliwa mzee. Sifa tunazungumza tupo kwenye
Hiyo ndio sifa, hiyo ndio sifa kabisa.
Ndio nazungumzia.
Sasa hapo sasa ndo nakuwa sielewi sasa mimi mwenyewe kwa sababu ama swala kuchukuliwa sifa mimi hapo huko mimi simu.
Mimi nazungumza bro, mimi
Lakini ukweli uongelewe kwa sababu ukweli ndio unaonyesha vitu.
Unaona ukimwambia mtu kweli, bi maana kama vile msanii, unaelewa? Msanii ni kioo cha jamii bro.
Yeah, kabisa.
Bi maana unaona sisi tunafanya hivi vitu vya social media ni kwa sababu tuwape ujumbe watu Na sisi kama watangazaji tunaumia bro.
Ujumbe ufike na wapo.
Kuona why, unaelewa? Mimi siji proud. Ila mimi kuna watu sasa hivi wananijua kwenye naweza kusema kwenye kwenye kusema kwenye hii nani ya
Yeah, kabisa. hii industry ya muziki wa Rumonge Hata Burunga.
tushike Rumonge, si ndio hivyo? Burundi, tushike Tanzania, Kongo.
Burundi,
Kuna watu wako South Africa huko wako wapi na wapi.
Yeah, kabisa.
Ni watu ambao wananijua.
Kabisa.
Kuhusiana mimi bado ni mtu fulani, lakini walikuwa hawajui kama niko mtangazaji.
Ushakuwa blend.
Sasa hivi wanakuwa wananiona kwenye ma TV ile kiasi kwamba mtu unaangalia baada ya ameachia interview, mtu anafika anaweka direct kwenye TV, Anaangalia kwenye TV.
status yake kwenye, yeah. Kwenye TV yake pale.
Maana kuna wasanii ambao wana majina hapa nyumbani kutokana na kulewa sifa hawajulikani sehemu fulani.
Kabisa. Kabisa.
Unaelewa?
Kabisa.
Kweli mimi najikubali. Unaelewa?
Lazima ujikubali.
Lakini sijamaanisha kwamba naweza nikajikubali kiasi kwamba mimi bado najitafuta mzee. Mimi kuna watu ambao wanafanya kazi za muziki hapa Rumonge, si ndio?
Kabisa.
Sina imani kama hela ambayo mimi haya mambo ya media nishapata, wao washawahi kuzipata. Na wapo muda mrefu kwenye muziki.
Kabisa.
Kwenye muziki wao na imani bado hawajapata.
Ndio.
Lakini sijikubali kwa nini? Yaani mimi sielewi sifa mzee, mimi nafanya kazi.
Bro.
Kusudi nifike mbali.
Badi babangu mimi niseme hivi, mimi nakutia moyo sana kwa sababu mimi hiki kizazi cha sasa hivi ambapo wako nafanya hao waandishi wa habari kwa sasa hivi, hawa ma Easy TV sasa hivi naweza nikasema hivi, kuna baadhi walianza wakiwa kwa na ile ya roho ya ukunjufu fulani,
Wanabaniana.
Ila hivi mnavyojituma, mimi najua na imani kuna mchango mkubwa sana. Mimi na imani sana kwenye muziki, uandishi wa habari au kwenye media ya radio au kwenye TV online wana ujumbe mkubwa wa kufikisha ya kuweka msanii sehemu nyingine. Si wote tunategemeana. Nyie hamwezi kuwa na kazi bila sisi.
Na bila sisi hakuna chochote.
sisi Hakuna chochote. Sasa kwa hii leo ambayo mko mnafanya mkiendelea hivi, mimi nina imani kubwa wasanii na kuwasanua wasanii wa Rumonge kuongea point. Huu muziki wetu Utafika.
utafika mbali.
Mimi na imani hilo. Kama ni hii kampeni ya kupambana hivi iendelee. Isishie hapa. Mimi yani huaga naumiaga sana kuona wasanii wengine wanaendelea. Mtu msanii kuna baadhi ya wasanii tumeshasoma nao kabisa town, wakina D1 wale tumesoma nao.
Ukiangalia wakina D1, wakina wasanii ambao yani kuna vitu mimi huaga naangalia.
Mimi najua watu
Kuna wasanii unaona Rumonge mzee. Bro, Rumonge tunaandika.
Kwanza nafikiri kusema kwanza ni Rumonge, sasa ni Burunga. Nikisema Burunga, unaona kwa sababu nasema mpaka Nyanza.
Wapo.
Tatizo ambalo liko Rumonge mpaka Nyanza alipo. Mimi najua kwa sababu kuna mimi nikishuka town wakati tukutana na underground wengi sana. Mpaka uulize mapaundi nani huyu Meme Empire anawamiliki wengine kama sisi. Sasa issue ambayo inatokea kule ni mfano ni Burunga nzima. Hii issue tuchukulie kama ni Rumonge kwa sababu tuko kwenye Burunga. Tuchukulie kama ni Burunga nzima kwa sababu hata wenzetu huko Nyanza wanateseka sana. Wanakuwa wana melody nzuri, wanaandika nyimbo kali Kutoboa na sina tunakwama wapi?
lakini hawafiki.
Au ndio unavyosema sisi kuna nani sisi shida chambo chako sisi tunajiwekea level ambazo hatujafika, Hiyo ni kweli.
tunaliki down, unataka uende juu.
Kwa sababu unajua kwa nini nasema hivi? Mimi kuna kipindi nilikuwa nimeenda kutoa nyimbo kwa AT Technology pale Kisu Record. Unaona? Jamaa AT akawa anajinongoneza akasema kuna msanii hapa anapewa show ambazo haviendani. Hili ni kosa kubwa. Sasa hata wasanii wa muda mwingine waga wanajifanya kuta msanii hana hit, lakini management yake inataka wafanye Kazi kubwa na wasanii wakubwa, wakati hana nyimbo hata hit, mpaka mtu anachukua jukumu ya kuweka kitu kingine ili watu wawe na shamsham.
kubwa
Ile sio vizuri. Msanii tuandawe, tujue muziki unaandaliwa hivi nini. Kama kuna mtu ambaye anajua kumzika ambaye anakusimamia, msikilize. Masuala ya kudharau waliokusaidia, ukishafika pale unawasahau, hiyo inakuwa haipendezi. Hiyo kweli kabisa. Tukifanya hivyo wasanii wa Rumonge, ndugu zangu, najua wengi tunajuana. Na sisi tunafika mbali. Yale malalamiko kusema watu waende Dubai au kufanya mashow huko wapi, na sisi tutafikiwa. Ndio hivyo kabisa mzee baba.
So mimi naweza kusema kwamba inabidi watu wapambane na waache stress za kusema kwamba mimi nipo fulani najulikana Rumonge, labda sehemu nyingine ishajulikana.
Kabisa kabisa Yeah, kabisa.
No bro, muziki unaona ukiangalia Diamond bro. Diamond amepambana. Sasa hivi Diamond ana miaka kama ni 17 ya muziki mzee.
Toka 2009.
Yeah, yupo kwenye muziki.
Kwenye muziki.
Unaelewa? Ni mtu ambaye amepambana, amechoka, amefanya show za bure ili kutafuta jina mzee.
Na mnyenyekevu kabisa.
Na ameachia nyimbo nzuri nzuri hapo kitambo.
Kabisa.
A Boy from Tandale album zake.
Yeah, kabisa.
Akaachia nyimbo tamtam. Unaona, imagine mtu angaliki bado kinda. Juu Diamond alipoimba na Rick Ross pale alikuwa hajawa msanii.
Bado Alikuwa kinda kabisa.
alikuwa bado kinda. Lakini aliendelea kupambana.
Kabisa. Alipopata ile nini akasema mimi hapa nimeimba na huyu msanii, labda kesho nitamtaji Jay-Z. Ndio inatakiwa vile. Sasa ule
Lakini wewe haujaimba hata na msanii ambao ni underground wa town. Tayari ushapandisha nani kwenye
Yeah, hiyo kabisa, hiyo kabisa mzee. Hilo huo ushauri watu wakusikie.
Mimi kitu ambacho naweza nikazungumza kwa nyie watu wasanii. Sababu sijui tabia yako kwenye usanii wako. Bro, kitu ambacho chenye kipo wasanii ambao mnanifuatilia, sijazungumza kwa ubaya kwa sababu watangazaji waga tunaonekana kwa ubaya.
Kabisa, kabisa.
Ukizungumza hicho kweli mtu analeta hoja.
Wasanuaji.
Ya, lakini sisi tunatoa takataka sehemu safi, tunatupa sehemu chafu. Alafu vile vitu vichafu vile vitu visafi ambavyo vipo kule sehemu chafu, tunaviweka sehemu ambayo ni safi ili kuboresha mazingira.
Kabisa.
Na ndio maana Burundi kila siku samedi watu wanafanya usafi.
Kabisa kabisa kabisa.
Msingeli ni sehemu ya kwenda uchafu.
Kabisa.
Lakini huaga wanatoa kusudi papite vitu visafi.
Kabisa kabisa kabisa.
Wanavitupia sehemu mbaya.
Yeah.
Kwa mimi nazungumza kwamba kitu ambacho chenyewe kipo kwa wasanii wenzangu Kwa sababu mwenyewe ni msanii.
Kabisa. Mwana hip hop mkubwa sana. Mchanaji hayo sio?
Tutoe fikra za kusema kwamba mimi ni msanii mkubwa Rumonge.
Kabisa.
Ni mimi Rumonge ni mkubwa, kwa na Bujumbura mimi ni mkubwa. Bro, hicho kitu futa.
Yeah, ndio hivyo kabisa.
Sahau kumbukumbu.
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo.
So naweza kusema kwamba asante sana ndani ya Chris TV mzee.
Asante sana kwa kunipokea na kuleta mawazo ya mawazo, najua atasaidia vitu vingi sana kwenye industry yetu.
Yeah.
Na uwepo wenu ni kitu kikubwa sana. Mimi na imani siku sio nyingi muziki wa Rumonge utakuja kubadilika. Hii kampeni ikiendelea hivi tutafika mbali sana.
Yeah.
Mimi naweza nikashukuru sana Chris TV, hata bosi wake na wengine wenye TV kama hizi waendelee kabisa, najua mambo yatakuwa mazuri zaidi. Tunamalizia mwaka.
Yeah.
Tunaenda mwaka mwingine.
Tunataka tuzungumze hapo kidogo. Kachemsha bongo kidogo mzee.
Ndio. Yeah. Kwa mimi wasanii ambao wamesema ni Diwani pale na kazi na yeye hajatoka kulingana na mazingira fulani ambayo hatujamalizia. Pia na nilikuwa na kazi na Mkurukuru. Ule comedian yani star mkubwa sana nchini na nampa shout out sana. Ni watu ambao huwa tunasapotiana sana kwenye kazi. Yeah. Kwa itatoka, siwezi kusema kama itatoka huu mwaka, naweza tukadanganyana kulingana na unajua wale wasanii nishasema hii, nishasema sana kazi tulifanya, lakini msanii kama yule kama ni bendi kubwa kama ile, siwezi nikasema nichukue audio niitoe hivyo hivyo bila kuwa na video.
Narekebisha mazingira ili kitu Haiwezekani.
Au ni sijatenga pesa ya promotion.
Na ndio kitu tunachohitaji sisi.
Vitu vya hivyo sasa. Kwa sababu ndio maana nakwambia kila kitu ni kwenda mdogo mdogo na usijione sana. Mfano nione nimetoka ka audio na ule msanii afu nifike na kaachie.
Haiwezekani.
Nakuwa naharibu jina ni yeye.
Unaharibu jina kwa sababu watu watamsikia kwenye audio, watamuona kwenye.
Yeah, ndio kama hivyo.
Yeah, so thank you sana mzee G7.
Bwana asante sana.
Yeah, ilikuwa ni hayo tulikuwa tunataka tuzungumzie. Amina msanii kutokea pande za Mtambara MYS, huyu ipo kwenye lebo mzee.
Kabisa.
So shout out wanangu, bila kumsahau Meidu.
Nelikashe babake.
Bila kumsahau Nelikesh babake na Bigi mwanangu sana yani ya Bob G.
Kuna Boy Jini.
So nasema shout out sana MYS mzee.
Boy Jini. Bwana asante sana.
Na wanangu sana mnanikubali sana.
Tunapambana sana. Wengine Kuna mademu pale hujawaona.
Na mimi nawakubali sana. Tutakutana nao, TV ipo kwa ajili yao.
Asante.
So wewe mtu ambaye unatazama Chris TV au unatufuatilia kipindi hiki cha leo mzee, kama upo msanii Usiogopi mzee, ingia ufuatilie mwanzo mwisho, kuna mengi ya kuwashauri. Na kama hujawahi kufuatilia channel yetu hii au kusubscribe, like na comment, ni wewe tu mzee, ila vizuri vipo ndani ya Chris TV. So nyuma ya kamera ni Mr Golden au ukipenda umuite Le Grand Photographe in industry ya Rumonge. Huyu ni mkubwa wa production. Na mimi hapa ni mwili mdogo, sound ya bufa, you know what it is? Macho kwenye kamera, tuseme enjoy na Chris TV.